Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuelekea kwenye mabadiliko ya kimfumo, pia sisi kama GSM tuko tayari kudhamini katika yale maeneo matatu ambayo yalionekana yana mapungufu. Eneo la kwanza ni kuleta mtaalamu ambaye ni consultant, na nafikiri tupo katika hatua za mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaweza kusign agreement na consultant ambaye atakayetusaidia kufanya transformation yetu. Lakini eneo la pili, eneo la kutengeneza ile team ama kamiti itakayoendesha hiyo process ya transformation, tuko tayari pia kuifadhili. Na eneo la tatu ni eneo la sasa kushiriki kwa pamoja kati ya viongozi, wanachama na wapenzi kuijenga timu yetu katika ile falsafa ya timu ya wananchi. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko tayari kuungana na wanayanga wenzetu kama tulivyokuwa mwanzo, na niseme tena wazi kwamba hii ni klabu ya wananchi na itaendelea kuwa ya wananchi, na sisi kwa pamoja tushirikiane na mtu yeyote ambaye atakayekuwa tayari kuifikisha klabu yetu ya Yanga kwenye mafanikio.
Asante.
Asante sana.
Nataka niongezee tu swala la transformation. Ya kama ambavyo Engineer Hersi wa GSM amezungumza, swala la mabadiliko, mfumo kubadilisha mfumo wa uendeshaji wa klabu ni swala ambalo haliepukiki na ni swala ambalo dhamira ya uongozi wa kamati ya utendaji bado ipo, na kwa misingi hiyo tulianza mazungumzo na GSM kwa sababu na baadhi ya maeneo mengine ambayo lazima tupate usaidizi. Kwa hiyo nafurahi kuambia kwamba GSM ameonyesha nia, tumeshafanya semina na utaratibu mshaiweka, tumeshatengeneza barabara ya kuelekea kule. Kwa hiyo tunapozungumza sasa hivi tumeshaunda, kuna kamati ile ya mabadiliko na maboresho ipo, tuna kamati ya katiba na sheria ipo, lakini ili kuharakisha huo mchakato tunaunda kamati mbili zinazojitegemea. Moja inayohusiana na masuala ya mabadiliko transformation, itakayoelekeza tuelekee upande upi, na hiyo itadhaminiwa na GSM kama alivyosema, ambao watasaidiwa na wale watu wa La Liga. Lakini pia na sisi kama kamati ya utendaji tutaunda kamati ndogo ya kuangalia masuala ya katiba, kwa sababu huwezi kufanya transformation kama katiba haibadiliki. Kwa hiyo tutakuwa na kamati ndogo pia ya watu watatu ambao na wenyewe watafanya kazi sambamba na kamati ya maboresho ya uendeshaji wa timu, ili mwisho wa siku watamaliza hiyo kazi wakati mmoja, na baada ya pale tutapeleka mapendekezo yale kwa matawi yote nchi nzima. Na kwa maana hiyo ni kwamba ni lazima yale matawi yajipange. Tutatoa tamko rasmi hivi karibuni juma hili hili kwamba lazima sasa hivi matawi yafanye uchaguzi nchi nzima, ili yale ambayo atakapofanya kazi hiyo basi yataitwa, yataelekezwa, yatapewa makabrasha yale ya mapendekezo. Itakuwa ni swala la wazi, itakuwa ni swala shirikishi. Kwa hiyo tutoe ushirikiano, tusisikilize mambo ya mtaani, tusikilize uongozi unasemaje. Kwa hiyo sisi na GSM kwa pamoja tuna dhamira hiyo kwamba ni lazima tubadilishe mfumo wa uendeshaji wa klabu. Na mimi wakati wa kampeni na ndo katika maandiko yangu matano, hilo lilikuwa ni azimio la pili. Dhamira ya pili ilikuwa ni kubadilisha mfumo wa uendeshaji wa timu. Kwa hiyo tunaelekea kule. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii pia kwa niaba ya kwangu mwenyewe na kwa niaba ya kamati ya utendaji kuwashukuru sana GSM kwa support ambayo wanatupatia, na kama alivyosema wao, haifungi milango mtu yote mwingine kuja kuisaidia Yanga. Kwa hiyo tunafungua milango sisi kama kamati ya utendaji, kama uongozi, kwamba yeyote ambaye nadhani anaguswa anataka kuisaidia Yanga, milango iko wazi, hatufungi. Kwa hiyo tunaitakia kila la heri na twende tuelekeze umoja, na dhamira yetu kama mwenzangu alivyosema ni kutengeneza timu ya ushindani ili msimu ujao tuwe mabingwa wa nchi. Asante sana.